Baadhi ya wanafunzi wa darasa la tatu katika shule za kaunti hiyo leo wanashiriki somo la kipekee ambalo limeorodheshwa katika mtaala mpya wa elimu humu nchini.
Somo hilo linahusu usafishaji wa kituo cha kibiashara cha Heshima kama njia ya kuwapa maarifa ya kuboresha mazingira wanayotoka. Marianne Nyambura ameandamana na wanafunzi hao na sasa tunaungana naye moja kwa moja tupate kuona ni kipi haswa ambacho wanafunzi hao wanafanya katika soko hilo.
Naam, shukran Mwanahamisi na Mashirima mkiwa studio. Naam, tuko hapa katika eneo la biashara la Heshima ambapo ni kwa kweli wanafunzi wa shule ya upili ama ya msingi ya Kagoto, wanafunzi wa kidato ama wa darasa la tatu wako hapa wakiweza tu kutekeleza shughuli ya usafishaji kunradhi, katika eneo hili la biashara la Heshima. Naam, ni wanafunzi kama unavyoona ni wanafunzi 127 ambao wamefika hapa. Kumbuka hii ni kwa niaba ama kwa utekelezaji wa mtaala mpya. Pale pia hapa katika eneo hili tumeweza kuona wanafunzi wa shule ya msingi ya Central pia wako hapa, wanafunzi wa kidato ama darasa la tatu 80 wako hapa pia. Kwa hivyo kwa sasa ni shule mbili, shule ya Central pamoja na shule ya Kagoto ambapo wameweza tu kufika hapa. Wamekuwa hapa tangu asubuhi wakiweza kusafisha eneo hili. Tumeweza tu kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wakiweza kusema ama wakiweza kuonyesha furaha yao kwa kuweza kutekeleza shughuli hii. Na pia tumeweza kuzungumza na wakazi wa eneo la hapa wakisema kwamba tayari wameanza kuona tofauti tangu watoto hawa walipofika katika eneo hili leo asubuhi na kufikia sasa bado wanaendelea na operesheni hiyo. Tumeweza pia kuzungumza na walimu wao wakiweza tu kutueleza matarajio yao ya wanafunzi hawa ama wanafunzi hawa darasa la tatu. Na kufikia sasa ni operesheni ambayo ama ukikumbuka ni kwamba utekelezaji wa mtaala mpya umeanza rasmi, na kwa hii ni mara ya kwanza kwa wanafunzi wa darasa la tatu kuweza kutekeleza shughuli hii. Kwa hivyo kufikia sasa, Mwanahamisi na Mashirima, kile tunaweza sema ni kwamba wanafunzi hawa wako na furaha kutekeleza operesheni hii ya usafishaji wa eneo hili.